Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemeke headline huko mtandaoni kama ilivyokuwa kawaida. Na hii bwana, hapa tunaizungumzia couple kati ya Harmonize Konde Boy na mpenzi wake bwana, mwanamke ambaye tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana hawezi kuachana naye kirahisi.
Hoping the better.
Hapa bwana namzungumzia mwanadada anayekwenda kwa jina la Kajala Masanja, na inavyoonyesha bwana ni kwamba Kajala na Harmonize bwana mambo yanazidi kuwa moto, kwani hivi karibuni bwana kuna hii post ambayo imemeke headline huko mtandaoni kutokana na kile ambacho Kajala amekiposti katika Insta story yake.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Jambo ambalo limetokea bwana, kama ulikuwa hujui, ni kwamba katika ile party ambayo ilikuwa ni party ya Harmonize na Kajala siku ambayo wanavishana pete kule Zanzibar kwenye boti bwana, ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilimake headline to the maximum huko mtandaoni, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi kuona kwamba Kajala kweli yuko serious, amerudiana na Harmonize kwa mara nyingine. Lakini sio kurudiana tu, ni kwamba Kajala yuko tayari kabisa kuolewa na Harmonize, jambo ambalo watu wengi sana wameona kama vile ni strange, yani ni jambo fulani hivi la ajabu kuona kwamba pamoja na yote ambayo ameyapitia bado Kajala yuko na imani na Harmonize, bado Kajala yuko na mapenzi na Harmonize na anataka kuolewa naye.
Keeping focus on that. Maybe together we're gone.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba of course zoezi la kuvishana pete lilifanikiwa,
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow.
lakini kubwa zaidi ni kwamba mahusiano yao, tunakumbuka kwamba baada tu ya kuvishana pete kila mtu alikuwa yuko kimya, hakuna mtu ambaye alikuwa anamposti mwenzie wala kuzungumza wala kudokeza lolote katika social media platforms zao. Lakini baadaye ni kwamba imekuwa kidogo ni tofauti baada ya kuona kwamba Kajala akiwa amemposti Harmonize, lakini pia at the same time Harmonize naye pia akaanza kumappreciate Kajala pamoja na kumposti, jambo ambalo likarudisha matumaini kwa wale wapenzi wa hii couple kuona kwamba kweli hawa wawili bwana bado wako pamoja. Hivyo bwana tukawa tumepata hiyo confirmation kwamba Harmonize bwana na Kajala bado wako pamoja, na mahaba yakaanza kuonekana tokea hapo. Tukaona Kajala akiwa anaposti picha nyingi sana ambazo yuko na Harmonize, the same pia kwa upande wa Harmonize na yeye pia hata katika matukio different occasions ameonekana akiwa yuko very close na mrembo wake huyo Kajala Masanja.
We are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini kubwa zaidi
the love. Yeah, I am curious. I am curious.
ni hii posti ya Kajala ambayo ameiweka katika Insta story yake pale juu akiwa ameweka picha. Bwana, hii ni picha ya simu ya Harmonize. Kama ulikuwa labda hujaelewa hii posti ikoje, ni kwamba picha ambayo inaonekana katika hiyo Insta story ya Kajala ni picha ya simu ya Harmonize. Yani Kajala ameamua kupiga picha simu ya Harmonize na kugundua kwamba katika hiyo picha bwana kuna wallpaper ambayo ni picha walipiga siku ile wakati wako ufukweni Zanzibar wanavishana pete. Sasa basi kuna special kidogo kuhusiana na hii picha,
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
ambapo kwa upande wangu bwana nimechunguza na nikagundua kwamba hii ni picha personal ambayo Kajala simu yake ndio ilitumika kupiga, na aliyepiga bwana ni Paula. Paula bwana ndo alipiga hii picha ambayo inamuonyesha Harmonize na Kajala wakiwa wameshikana mkono wanatembea pamoja mule kwenye boti, na Paula ndiye aliyepiga hiyo picha, lakini at the end of the day alipiga picha hiyo kwa kutumia simu ya Kajala ambaye ni mama yake mzazi.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Bwana, baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hii picha bwana tumeiona ikiwa imetrend sana, yani tumeiona imeenda viral huko mtandaoni, almost kila page tumekutana na hiyo picha ikiwa imepostiwa, lakini caption ambayo Kajala ameitumia bwana ndio ambayo imekuja kuwafanya watu wabaki mdomo wazi. Ni caption fulani hivi ya kimahaba, watu wakiwa katika mahusiano ya kimapenzi bwana huwaga wanapenda kufanya vitu kama hivyo, mautani ya hapa na pale. Bwana, kwa mujibu wa posti ya Kajala hapa ameposti hiyo simu afa kaandika pale chini caption inayosomeka kwamba ila la ajabu mwizi, kisha kaka emoji za kucheka.
Road we crave for a ray of sunshine.
Sasa kitendo cha KAJALA kumuita Rajabu mwizi, ambaye Rajabu huyu bwana ndo Harmonize, hilo ndo jina halisi kabisa la Harmonize kuitwa mwizi na KAJALA. Kuna watu wamehisi kama vile labda KAJALA yuko serious, lakini wengi wameelewa kwamba hii ilikuwa ni utani, na sababu ya kusema hivyo ni kwamba
Wonder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Hiyo picha ambayo Harmonize ameitumia kama wallpaper yake ni picha ambayo ameitoa katika simu ya KAJALA, and then Harmonize akaamua kuisave katika simu yake kwa sababu ilipigwa kwa kutumia simu ya KAJALA. Harmonize amejirushia hiyo picha kwenye simu yake na kisha akaisave kama wallpaper ya simu yake. Sasa hiki ndo kitu ambacho kimepelekea moja kwa moja bibie KAJALA kuiona hiyo na kuamua kupiga picha simu ya Harmonize na kuandika hayo maneno kwamba Rajabu ni mwizi, yani ameiba ile picha ambayo KAJALA alikuwa imepigwa kutumia simu yake KAJALA. Sasa kutokana na utata wa maneno hayo bwana, nataka nikusomee baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba
Pain when I'm with you, that's how I do. We are
kuna peji hapo ameandika kwamba bwana, mtu na bampenzi wake bado penzi linapumua. Sema hawa bwana, safari hii wanajua kweli, wamejua kweli kweli kutuvuruga au ndio wamekuwa. Wawe wanaposti hivyo hivyo kidogo kidogo, watupumzishe wambea. Maswali yanakuwa ni mengi, maana tunapata tabu kujua situation ya mahusiano yao.
See the world.
Lakini pia hapa kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana da, kwa nini amemuita mwizi tena, ila KAJALA na Harmonize ili penzi miaka buku hawawezi kuachana. Kuna page nyingine imekuja kuripoti hivyo. Kuna mdau mwingine hapa naye pia ameposti katika page yake ameandika kwamba kwa safari hii wapenda nao hawa wameamua kusema wazi kwamba hawataki ushauri kutoka kwa mtu yeyote.
We got a long ride ahead. Need
Page nyingine hii hapa amekuja kutoa detail kwa undani zaidi. Ameandika kwamba bwana KAJALA anamuwaza sana mpenzi wake Harmonize. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana muigizaji wa Bongo Movie KAJALA ameshare picha mtandaoni inayoonyesha alivyomuweka mpenzi wake Harmonize kwenye wallpaper ya simu yake. Kama mpenzi wako anaweka wallpaper, kuna mawili na zaidi. Anajivunia kuwa na wewe, anakupenda kukuona kila mara anaposhika simu yake. Mbili ni kwamba anakuwaza sana, picha yako bwana inamletea furaha na kumbukumbu nzuri kila anapoiona. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri ambayo wadau huko mitandaoni bwana wamekuja nayo baada ya kuona hiyo picha imeenda viral. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.